Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kukutana tena jioni ya leo tukiwa siku ya mwisho kabisa ya mkutano wetu huu katika viwanja hivi vya Tangamano vyenye nia na madhumuni ya kujifunza juu ya masala ya elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Nikirejea maneno ya Alhabibi Sheikh Hashim Bonde, ni maneno muhimu sana kwa sababu yanalenga kutupa lengo la mkutano huu. Kuufanya mkutano huu ni sehemu ya starehe kama sehemu ya mchezo, ni kuyachezea binafsi maisha yako, kwa sababu swala la dini ni swala linalogharimu maisha ya mwanadamu. Ukifanya mashala na mchezo katika maisha ya imani, maana yake umeshafanya mchezo na mashala katika maisha yako yote yatakayokuja. Ukiyatumia vizuri maisha haya, ndio umeitumia vizuri future yako ijayo ambayo hutakuwa na nafasi ya kuvuna ila kwa wakati huu. Ndugu zangu, mikutano hii ina nia ya kujifunza. Mimi nadhani kama imefikia mahali tunaona maswali yatakayowafundisha watu yatakuwa hayana, yani yamekwisha. Si vibaya kusema sisi tena maswali yamekwisha, kuliko kuuliza swali ambalo halitawapa faida watu wanaosikiliza kwanza, lakini pia hata majibu yake yatakuwa magumu sana, kwa sababu yatakuwa yakijibiwa yatalazimika kujibu kwa mapigo ya matusi kwa upande wa pili. Mimi nadhani tuitumie nafasi hii kujielimisha sisi na wanaotusikiliza. Watu wamefunga safari kutoka Dar es Salaam kuja Tanga, nia ni kuja kufanya kazi ya pamoja. Wale ni Wakristo na sisi ni Waislamu. Tumekuja hapa nia na madhumuni kuwaambia wale wanaofikiria kwamba Waislamu na Wakristo hawawezi kukaa pamoja, maneno haya wayafahamu kwamba si kweli. Waislamu na Wakristo tunaweza kukaa pamoja tukadiskasi vitabu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu, kisha tukapata majibu haki iko wapi, na wengine wakaifuata. Na si hapa tu, jambo hili linafanyika katika mikoa mingi na litaendelea kufanyika. Kama ambavyo midahalo mbalimbali ya Dar es Salaam imeleta changamoto ya kuleta mdahalo Tanga, na baada ya Tanga tutakwenda katika mkoa mwingine mara baada ya kuondoka leo. Tuseme inshallah. Kwa hivyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tukiondoka Tanga muwe mmebakiza kumbukumbu ya kutosha kwenye vichwa vyenu, nani alisema pointi na nani alisema utumbo, ili kwa kutumia nafasi hiyo uweze kuijua haki iko wapi na vipi utaweza kuitumia katika kuifanyia kazi haki hiyo. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Watukufu wapenzi wa Islam, mimi jana niliuliza swali hapa. Sijui kama lile swali lilishajibiwa, maana nimechelewa kufika. Na kama halijajibiwa basi nitoe changamoto hii kwa ndugu zangu, baadaye walijibu swali hili. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari nambari 6. Mwanzo sura ya 2 aya nambari 6 na nambari 7. Hebu nisomee aya hiyo watu waisikie. Mwanzo 2:6-7. Hebu mpe maiki huyu bwana.
Naam. Mwanzo 2:6 inasema,
Anza 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Simama. Andiko linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hii ni Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo ambacho mwandishi wake kitabu hiki wanasema ni Nabii Musa.
Japokuwa wanathiolojia wa Kikristo wanasema kitabu cha Mwanzo tulicho nacho leo katika Biblia siyo yale maandishi halisi ya Nabii Musa, bali mwandishi aliyekuja kuandika baadaye alikoti mengi kutoka katika yale na aliyoyasikia kutoka kwa baadhi ya watumishi wa Mungu walioishi baada ya miaka 1519 before Christ. Mwandishi anatuambia Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya nchi. Endelea.
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
Mungu anaendelea kusema katika andiko hilo kupitia mwandishi huyu, Mungu akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Mungu akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Endelea.
mtu akawa nafsi hai.
Yule mtu aliyepuliziwa pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu, hali ya kuwa ameumbwa kutokana na mavumbi ya nchi, akawa nafsi hai, yani akawa mtu anayeweza kupumua na kufanya mambo yake. Aya hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na asili ya udongo, mavumbi yanayotokana na ardhi. Swali la jana ambalo naendelea kuliuliza na nataka ndugu zangu mkae mkijifunza nini basi, kama aya imesema Mungu amemuumba mwanadamu kwa mavumbi ya nchi, na leo hii tunaambiwa kuna aina kuu nne za udongo. Kuna mfinyanzi, kuna changarawe, kuna tifutifu. Hizi ni sehemu za udongo. Kuna udongo kiko na dongo nyingine nyingi, lakini kubwa ni hizi zinazotajwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika hadithi al-Qudsi anasema udongo uko zaidi ya aina saba, uko katika aina makundi saba. Swali ninalotaka kufahamu mimi, ambalo ningependa ndugu zangu wanaotaka tujifunze pamoja maandiko ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mavumbi ndiyo kitu cha asili kutoka katika sisi, na tunapomzungumzia Adamu ndio ninakuzungumzia wewe na ninajizungumzia mimi, kwa sababu asili yetu kutoka kwa Adamu. Mungu anasema sisi tumeumbwa kutokana na asili ya udongo, mavumbi ya nchi. Swali linakuja, ni aina gani ya udongo tulioumbiwa mimi na wewe? Huyu mwanadamu kaumbwa kwa aina gani ya udongo? Kwa sababu udongo uko wa aina nyingi. Tunataka tufahamu basi ni aina gani ya udongo iliyotumika kumuumbia mwanadamu. Hili litakuwa swali la msingi kwetu, kwa sababu tutaijua asili yetu. Tukiijua asili yetu, tutaishi kwa mazingira ya asili yetu. Wanadamu kimsingi ni natural bodies. Maisha yao yote wanatakiwa wawe katika matumizi ya vyakula ambavyo ni natural foods. Hata hivyo, wakipata madhara wanatakiwa watibike kwa kitu wanasema methods of natural cure. Bado tunarudi pale pale, natural, natural, natural. Kama wewe ni natural bots, chakula chako ni natural foods, unatakiwa uwe na tiba za methods of natural cure. Kiasili wewe ni mtu asili, chakula chako kinatakiwa kiwe cha asili, na matibabu yako na maisha yako yanatakiwa yabaki kuwa ya asili. Kwa nini nimesema haya? Nimesema haya kwa sababu sisi Waislamu nguzo kubwa katika maelekezo juu ya imani yetu ni kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ni Mwarabu. Wenzetu Mwarabu wanamuona ni mtu asiyefaa, kwa sababu wanasema hakujua kusoma wala kuandika. Bahati mbaya sana Waislamu katika nchi hizi tumeletewa dini na makundi ya tablighi ya Kiarabu, lakini wenzetu wameletewa dini na makundi ya wazungu. Asiye Muislamu anamthamini zaidi mzungu kuliko Mwarabu. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Lakini Waislamu sisi kwetu mzungu hana nafasi kubwa ukimlinganisha na Mwarabu kwa maana ya Mtume, kwa sababu Mwarabu Muhammad ndiye aliyetuletea ustaarabu na kutueleza asili yetu na kutueleza maisha yetu na kutueleza mwisho wa maisha yetu vipi hali itakuwa. Wenzetu wanamjali zaidi mzungu, japokuwa mzungu katika maisha hana mtu asiyemjali wala kumkubali ulimwenguni kuliko mwanadamu Muafrika. Kwa sababu siku zote unaposikia wazungu wanatengeneza kile kitu wanaita silence killer, mauaji ya taratibu, hakuna njia nyingine wanayoifanya isipokuwa ni kuangalia makundi mawili: kuangalia watu wa Mashariki ya Kati, yani Middle East, na kuangalia watu wa Afrika, yani African, hizi nchi za Kiafrika. Hizi Ndiyo nchi zinazotazama, kwa sababu makundi haya mawili ndiyo makundi yanayokwenda kuhakikisha kwamba yanataka kuujaza ule ulimwengu, na wazungu wameshaamini kwamba zile mali za asili za taifa au mali za asili za ulimwengu wakati wowote zinaweza zikapotea. Hivi kupunguza kasi ya umalizikaji wa mali za asili na kuhakikisha wanatengeneza mazingira yatakayomfanya mwanadamu aweze kuwa anabaki kuwa chombo kinachomilikiwa na wazungu wanabaki kuwa watawala wa ulimwengu, lazima wahakikishe wanawamaliza wa Afrika kwa njia ya mauaji ya kimya kimya. Leo hii kuna mada zingine nikizungumza maeneo kama haya nitaonekana kama vile nachekesha. Ninavyozungumzia habari ya kwamba wazungu wana lengo la kukuueni nyie muishe na wao waitawale dunia baada ya kuwafanyeni nyie si lolote si chochote. Kuna watu hapa hata wanielewi, kwa sababu anasema, pengine mtu anasema mzungu atengeneza gari tunapanda, unaambia mzungu hataka kuniua, mzungu atengeneza ndege, mzungu atengeneza hiki, lakini hivi anavyotengeneza mzungu hatengenezi kwa ajili yako. Mzungu ametengeneza mazingira ya kuitawala dunia. Na leo hii kwa kulifanya hilo, wazungu wamehakikisha dunia kuifanya kuwa nchi zote za Afrika na zile nchi zinazoitwa third countries, nchi za dunia ya tatu, kuwa nchi zisizokuwa na maendeleo, kuwa nchi zenye limiti ya maisha, kuwa nchi zenye limiti ya uhai. Ukitaka kuthibitisha hilo, tazama formula ya wazungu katika maisha ya mwanadamu ya kawaida. Wazungu kiasili wamejifanya kuwa artificial body. Wao hawana mili ya asili kwa sababu wameshaharibiwa kutokana na mfumo wa makemikali. Lakini mimi na wewe tumekuwa natural people, tumekuwa natural bodies, tuna miili ya asili kwa sababu umezaliwa Msambweni, umezaliwa Pangani, umezaliwa wapi, Ukunda, sijui wapi. Mazingira yako ni kwamba umekuwa nyumbani, umeanza kula uji wa muhogo wa asili, umekula ugali wa mahindi wa asili, umeishi katika maisha ya asili. Ukijisikia soda, wewe ulikuwa unakunywa togwa, maji ya kunywa ni yale ya mtungi yanayotoka katika mito na mifereji na visima. Ndo maisha yako yalikuwa vile. Kutokana na mazingira hayo ukawa na mwili strong ukilinganisha na ule alionao mzungu. Huna sababu wewe ya kupima afya yako kwa kwenda kuangalia kila mwezi sukari imependa sana, sijui pressure iko chini. Katika maisha yako hivyo vitu hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ni natural bodies, unaishi katika mwili wa asili, unakula vyakula vya asili. Lakini wazungu katika kukubadilisha wewe wakakutengenezea mazingira ya kukuathiri zaidi, ambao wenzetu wazungu hawa wanawaona ndio wakombozi wa dunia. Kwa mfano, leo hii nyama ya kopo inayosindikwa na kuwekwa kwenye kopo inaishi kwa muda wa mwaka mmoja kwenye kopo, ndio expire date inakwisha. Lakini nyama ya buchani inaishi masaa 36 tu, yani siku moja na nusu, nyama hiyo tayari imeshaharibika. Nani anaweza akaweka nyama buchani kaining'iniza siku tatu mfululizo ikawa haijaoza? Inawezekana? Sasa swali la kujiuliza, kitu gani kinachoozesha ng'ombe anayechinjwa machinjoni hapa hapa Tanga ishindwe kukaa zaidi ya siku tatu, na nyama inayotoka Ulaya iliyosindikwa na kuwekwa dawa ina uwezo wa kukaa siku zisizopungua 360 au 350 na kitu, mwaka mzima? Kuna siri gani baina ya nyama hizi mbili? Lakini epo linalolimwa Lushoto likibebwa kutoka Lushoto asubuhi likiletwa Dar es Salaam, kukaa kwake ni siku tatu. Epo hilo lishaharibika na ukianza kula litakuwa linatoa wadudu, ndivyo au sivyo? Lakini epo linalolimwa South Africa na Zimbabwe lina uwezo wa kuja kuishi Tanzania mwaka mzima, ndivyo sivyo? Kitu gani kinazuia epo inayotoka Zimbabwe isioze? Kitu gani kinachosababisha epo ya Lushoto ioze? Sijui nimeeleweka vizuri. Maji ya kunywa unayochota kwenye bomba lako hapa hapa Tanga, ukiyachota na kuyahifadhi katika ndoo, ukayaweka katika ndoo, yakikaa baada ya siku tatu, ya nne, ya tano, yakifika siku saba maji hayo yameshachacha. Ukiyashika utayakuta yanateleza, ukiyachungulia chini kwenye ndoo yako utakuta tayari kuna viruirui wanacheza. Lakini maji yanayotengenezwa uhai wa Bakhresa au Kilimanjaro ya mengi au maji mengine yoyote, ukiyachukua na kuyaweka kwenye chupa yanakaa mwaka mzima, hayachachi wala kuoza, ndivyo sivyo?
Kitu gani kinatoa funza kwenye maji unayochota kwenye ndoo yashindwe kukaa zaidi ya siku 7, na kitu gani kinachosababisha maji yaliyo kwenye chupa yanakaa kwa muda wa mwaka mzima hayachachi wala kuharibika ladha yake? Nini siri ya maji haya mawili? Sijui mnanielewa. Mzungu huyo, kwa akili ya kawaida, mifano hii unapoitazama unaweza ukadhani kwamba mzungu ni mtu mwenye akili sana aliyetengeneza mazingira ya kupa usalama ya kuhifadhi maji na vyakula kwa muda mrefu, lakini haya si maneno sahihi. Mzungu ametengeneza bomu silencer killer ambalo limeandaliwa na wewe unakula linakumaliza taratibu bila wewe kujua. Nimeeleweka sawa sawa? Kwa mfano, leo hii mwanadamu unapoondoka nyumbani kwako, mfano tu, natoa mfano mdogo, kila mtu ausikilize mfano huu na auzingatie. Ukienda nyumbani, nenda kanunue kuku wa kizungu. Si mnajua kuku wa kizungu, broilers, iwe wa mayai iwe kuku wa nyama, lakini kuku namkusudia wa kizungu. Akishachinjwa yule kuku, chukua kipande cha nyama chenye mfupa kwa ndani. Mmenifahamu sawa sawa? Ule mfupa ukwangue, kwangua nyama, toa mfupa ule, chukua ule mfupa wa katikati ambao haujapikwa. Nimeeleweka sawa sawa? Yaani mfupa mbichi. Alafu nenda kanunue soda yoyote tu, lakini vizuri zaidi nunua Coca. Coca, soda ya Coca si mnaijua? Si mnaifahamu soda ya Coca? Nunua, alafu fungua soda yako, punguza kidogo, chukua kipande hicho cha mfupa, tumbukiza kwenye hiyo soda, afu funga kifuniko chako kama saa 36, siku moja na masaa 6. Yaani leo ukiweka saa 4 au masaa 24, ukiweka leo saa 4 asubuhi, kesho saa 4 mimina ile soda na kile kipande chako cha mfupa. Ukikivunja kitakuwa kinavunjika kama biskuti inayotoka kwenye box. Kajaribu sasa hivi. Nini kinachosababisha mfupa huu uweze kuoza kwa kiasi hiki, uweze kubugujwa kwa kiasi hiki? Mna nini humu? Lakini wale wanaotumia vyoo, si mnavijua vyoo vya kuflash? Vyoo si huwa vinachafuka? Hebu kina mama fanyeni practice, fanyeni kitu cha mfano kidogo. Kaacheni vyoo vyenu siku 3 au 2 havijasafishwa. Alafu badala ya kusafisha na Vim au dawa nyingine yote kama Harpic na dawa nyingine, kanunue soda hii alafu safishia choo chako, kitakuwa cheupe zaidi kuliko ulivyosafishia dawa kwa wakati wowote. Mfano tu. Nimeeleweka sawa sawa? Silengi kuharibu biashara ya watu, naonyesha ubora wa kinywaji hicho na kinavyoweza kufanya kazi kwenye matakataka na athari yake. Ni mifano hai nimeifanya kwa macho yangu, sina mashaka wakati wote. Hata nikipelekwa mahakamani sinaenda kuonyesha mfano. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hebu tujiulize kuna nini katika kinywaji hiki? Kama mfupa wa kuku ndani ya masaa 24 unaweza kuwa kama biskuti iliyo katika kiberiti, wewe uliyekunywa soda hii kwa miaka 5 sasa, hali ya mfupa wako ikoje? Sijui unanielewa? Hali ya mfupa wako wewe ikoje? Kutokana na matumizi ya vyakula hivi ambavyo ni artificial foods and vitu vyote vya katika vyakula vilivyowekwa katika kundi la vyakula vya artificial, leo imefikia mahala wanadamu wote tumekuwa tunaumwa. Watu wote ukiwatazama katika miili yao wamekwisha kuathirika. Hakuna mtu anaweza kuthubutu kusema kati yetu hapa mzima, wallahi na hapa nyi wote wagonjwa wote. Na ukitaka kujua nyi wote wagonjwa, nataja saini 4 za maradhi. Atakayekuwa hayumo kwenye saini hiyo anyoshe mkono, ndo nitampata mzima kati yenu. Nataja saini 4 za maradhi. Saini 4 za nini? Maradhi. Wewe niambie wewe, kuanzia umri wa miaka 7 ukijiona umwi katika hayo nyosha mkono. Mtoto wa miaka 7 kwenda juu. Saini 4 nataja. Saini ya kwanza ya mtu aliharibika mwili wake kutokana na sumu katika mwili, kwa sababu vyakula vyote na maji tunayokula leo kwa asilimia kubwa vimetengenezwa katika hali ya madhara, kwa sababu hata vile vyombo tunavyopikia na kunywea maji kwa wingi vimekuwa vyombo vya kemikali. Kwa mfano leo wanadamu tunapika kwa sufuria aluminium.
Sufuria hizi zinazotengenezwa kwa aluminium, unapozichemshia maji, maji yanapochemsha sufuria kwa kiwango cha sentigredi 100, maana yake mfumo wa kemikali iliyoyeyushwa kwa ajili ya kuitengenezea bati iwe sufuria, ile kemikali inakuwa absorbed katika maji, inachemshwa, na hivyo chembe za sumu hizo hutangaa katika maji hayo. Jambo hili linapelekea vyakula vyote vinavyopikwa na masufuria automatically vina sumu. Watu wa kale walikuwa wanakula na kuishi kwa muda mrefu kwa sababu walikuwa wanakula vyakula kutokana na vitu vya asili. Wazee wa zamani walikuwa wakipika kwa viungo vinavyotokana na udongo, kwa sababu chungu ni udongo na wewe ni udongo. Natural foods, natural bodies, na chombo pia ni natural. Lakini wewe umekuwa natural bodies, unatumia artificial, lazima uwe mgonjwa kwa sababu unapanda sumu mahala palipo na uhai. Wazee wa zamani walikuwa wakinywa maji wanatumia kata zinazotokana na vifuu vya nazi. Lakini leo mnakunywa maji kwa glasi na mabilauri ya bati ambayo na yenyewe ni kemikali ya kutosha. Ni kioo kilichotengenezwa na makemikali, kikajazwa, kikamiminwa, kikatengenezwa, na kadiri unavyokitumia unakiona zile engo zake zinakufa. Swali la kujiuliza, zile engo zinazotengeneza glasi zinakufa kwa kutumia nini? Kadiri unavyoweka mdomoni na kutoa, kuna chembe ndogo ndogo unazinywa pamoja nazo. Hivyo inakufanya wewe kuwa artificial bodies badala ya kuwa hali ya kuwa wewe ni natural bodies. Wengi tumekuwa tuna maradhi. Saini ya kwanza ya kuthibitisha hilo ni kwamba baada ya mwili huu kuwa unapokea sumu nyingi katika mwili. Leo wanadamu tukipimwa mfumo wa uric acid katika mwili unabeba zaidi ya 40% katika miili yetu, na wale waliovuka 50 tayari wameshakuwa na maradhi. Ukimtazama mwanadamu unamuona kabisa kwamba uric acid imeshajaa, na uric acid ni sumu inayotokana na mabaki ya chakula yaliyogandamana katika mwili yasiyokuwa salama. Uric acid inapoungana na sumu yoyote kutoka nje, tayari inatengeneza maradhi katika mwili na inakuwa mbolea ya maradhi. Na leo ukimtazama kila mmoja ameshaathirika na jambo hili. Watu waliopatwa na tatizo la uric acid, kitu cha kwanza kabisa wanakuwa na maradhi yanayotokana na ganzi. Yaani mtu aliye na sumu nyingi katika mwili, saini ya kwanza anaanza kuonekana kuwa na ganzi. Na ukitaka kuthibitisha ganzi imekukaa ya kutosha, kaa dakika 5 ukiwa umekikunja kiungo chako kwa kukikalia kwa uzito wa kiungo hicho. After 5 minutes ukitoka pale unakuwa na ganzi ya kutosha. Wengi kina mama hapo mlipokaa na kina baba, dakika 2 umeinuka umenyosha huku mguu, dakika 3 umeinuka umenyosha huku mguu. Ganzi zimekuwa nyingi katika mifereji ya vein, mishipa ya damu ya vein, kutokana na sumu za kemikali hizo kutangaa kwa wingi. Kama umenusurika katika ganzi, saini nyingine itakayothibitisha kwamba wewe umesaathirika kutokana na sumu katika mwili wako, unakuwa na tatizo la kuumwa kwa viungo, joints. Watu wengi wana maradhi ya joints, viungo, kama sio vya mikono, joints za miguu, za kiuno, za kichwa, joints. Nimeeleweka sawa sawa? Kitu kingine kinachoweza kuthibitisha hilo kwamba wewe umeathirika, wengi katika hawa walioathiriwa na sumu, unapolala na kuamka asubuhi unakuwa mchovu sana wa mwili na viungo vinauma, unatamani kujinyosha sana. Nani anaweza akasema tatizo hilo hanalo? Tatizo la nne na la mwisho kubwa katika hayo, watu wote walioathiriwa na sumu katika miili yao, utawakuta katika miili hiyo wamejazana sumu, na zinapofanyiwa filtration katika zile tabia tatu, digestion system, elimination system and assimilation system, sumu inapojaa katika mwili, kitu kinachofuata ni kutokwa na haja ndogo ambayo inakuwa na rangi ya njano. Nani anatoa haja ndogo isiyokuwa ya njano? Anyoshe mkono. Sumu zimejaa kwenye mwili, inatakiwa iwe ya damu kavu. Nimeeleweka sawa sawa? Inatakiwa iwe ya jani kavu, ndio rangi ya haja ndogo iliyopikwa vizuri katika kidney na kuteremshwa katika urine bladder na kutolewa nje. Lakini sote ukipima, na kuna wengine imeshabadilika kutoka kuwa ya njano mpaka imekuwa rangi ya bia, mkojo ukiuangalia kama bia, dhahabu, gold. Imekuwa hivyo kwa nini? Kwa sababu miili imejazana sumu. Nimeeleweka vizuri?
Lakini haya yote tumekuja kuyapata kwa sababu hatuko katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaishi zaidi kizungu kuliko kuishi zaidi Kiislamu. Juzi nilipokuwa Maka pale nilitembelea Madina University kwa rafiki zangu. Wajua Watanzania wanasoma kule Maka, maana nilienda hija mwaka huu, alhamdulillah, tumswalieni Mtume. Sasa kanda zangu za midahalo zilitangulia Saudi Arabia siku nyingi. Madina University zipo, Jida pale zinapatikana, Riyadh pale chuo kikuu kinapatikana, hata Libya hapa zinapatikana chuo kikuu, hata pale Al-Azhar Misri vijana wampigia simu wasema, bwana dokta, kazi zenu tumeziona. Na Habibi Mazingi hapa kanda zetu zimefika mapema kabla sisi wenyewe kwenda kule, alhamdulillah. Lakini kikubwa ni nini ninachoweza kukisema ni kwamba wenzetu wale wa vyuo vikuu sasa wanafanya tafiti ya kubadilisha kukutoa wewe katika artificial body na kukurudisha katika natural bodies. Na ili ndio sababu Mwenyezi Mungu akaleta ibada ya saumu. Muda hautoshi, lakini ningeeleza kwa kina. Nitakupa faida na utaipata. Na ukitaka kuthibitisha una sumu, sisi tutakupa kazi ya kufanya ili uondoe sumu. Yaani vipo vitu watasayansi wa sasa wa Kiislamu wameviandaa ambavyo ukila tu wewe unaondoa sumu spidi spidi. Tumswalieni Mtume. Ni sumu ina mambo mengi. Kina mama kwenye sumu wanaathiriwa sana na matumbo ya chango, hasa katika kipindi cha kuelekea period. Maumivu mengi, mtu akitaka kuingia saini zake anaanza kuziona, mara anachachawa matiti anaumwa, mara kinena, mara sijui vitu gani, akiingia hapo hali ni mbaya, mpaka siku zinakwisha yeye ni mgonjwa. Mwingine siku 4-5 za mwanzo anakuwa anaumwa. Haya yote yametokana na masumu mekimikali kujaa katika mwili. Lakini kwa sababu nia yetu ni kuwasaidia, na mimi ndio daktari wa Kiislamu, lengo langu ni kutibu roho na mwili, au sivyo Waislamu?
Hii ni Mtoro TV.